Ni moja kati ya mchezo wa furaha, mchezo friend mechi baina ya mwenyeji klabu ya Simba Sports Club dhidi ya mgeni wake kutokea pale nchini Kenya Gor Mahia. Mchezo ukiwa ni friend mechi siku ya kilele cha Simba Day. Ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu zaidi kubwa na mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania, hususa wale mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kuweza kuangalia timu yao mara baada ya usajili huu wa dirisha kubwa ambao wameweza kufanya ukiwa ni usajili mkubwa, pia usajili wa kibabe, kwenda kuona ni kipi kitafanyika katika mchezo wao wa kwanza ambao watashuhudia kwa macho yao katika dimba la Mkapa Stadium ambapo Simba Sports Club wakiwa wamefanya usajili mkubwa wakiwemo kina Ngoroksa, kina Alassane Kante, Rushine De Reuck pamoja na wachezaji wengineo wakali wakali kutokea nje ya mipaka Tanzania na wale wazawa hapa hapa nyumbani. Sasa Simba Sports Club inashuka kuweza kujipima nguvu ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao utawadhihirishia mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kwamba klabu yao msimu ujao watafanya vizuri katika michuano yote ya kimataifa na ile ya ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League au itachemka kutokana na uwezo ambao watauonyesha. Lakini kwa kiwango cha klabu ya Simba Sports Club mpaka sasa hivi unaweza kuona ni kiwango ambacho cha hali ya juu mara baada ya kufanya usajili wa kibabe kweli kweli chini ya kocha wa klabu ya Simba Sports Club, kocha Fadlu Davids, ambaye yeye ndiye ameweza kufanya usajili katika dirisha hili kubwa wachezaji hao ambao tumeweza kuona katika klabu ya Simba Sports Club, yeye akitoa appointment kwamba anamhitaji mchezaji fulani na kufanya usajili huo. Sasa huu ni moja kati ya mchezo wa furaha kwelikweli kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club kujionea kwa kile ambacho uongozi wa Simba Sports Club umeweza kukifanya. Una mtazamo gani kuhusiana na mchezo huu? Weka maoni sehemu section kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you next time.